Dadangu, nimekuja kuitika wito. Maana nilivyosikia naitwa, nimekuja. Pana tatizo gani hapa nyumbani?
Mimi nashukuru sana kaka kusikiliza wito wangu. Nilichokuitia hapa ni habari za ndugu yako. Mimi nimechoka. Kwa sababu mtoto mimi anielewi.
Kafanya nini?
Tena nitambui nini ninachokiongea. Mambo yake anafanya mimi siliziki nayo. Nishamkanya we mpaka nimechoka. Wasichana barabarani, wanafunzi, kuna wageni wamefika hapa, yeye ndo kazi kutwa mzima na wasichana.
Tatizo hili toka limekuja kwako na siku ngapi?
Yaani mpaka nimekufikishia wewe, mimi nishalishindwa.
Maana ni la siku nyingi hili. Mpaka kufikia kulishindwa.
Labda mimi anielewi kwa ajili mtoto wa kike. Wewe mwenzangu mwanaume anaweza akakuelewa. Hebu mkalishe chini mueleweshe.
Kwa sasa hivi uko wapi?
Mimi alipokwenda sipafahamu.
Mfahamu. Nitamtafuta. Nitachokuja kumfanya mdogo wako utamlilia.
Mimi simuonee huruma. Ila tumkalishe chini umuelekeze hali halisi ilivyo. Kwa sababu yule mtoto bado hajafikia kusema eti labda ana umri mkubwa kiivo. Mkalishe chini, mpe ya dunia, muelekeze jinsi gani ilivyo. Kuna jela, kuna malazi.
Nitamkalisha chini. Hawezi kutupanda kichwani. Kwa hili siwezi kulifumbia macho. Nitamuonya. Nitamuonya dadangu.
Na ndio maana nilikuita wewe, kwa sababu mtoto wa kiume anaweza akakuelewa. Mimi hataweza kunielewa mwanamke.
Nitamkalisha.
Matunda. Ulijuaje kama mimi napenda matunda? Maana matunda ni afya katika mwili wa binadamu. Matamu kweli kweli. Vipi? Mbona uko hivyo? Sio kawaida yako, sijakuzoea kukuona hivyo. Kuna tatizo, kuna kitu nimekukwaza?
Hapana, ila kuna tatizo.
Tatizo lipi tena?
Mimi ni mjamzito sasa.
Mjamzito?
Ndiyo, hili sio jambo la kulifurahia.
Kwa nini unaniambia sio jambo la kufurahia?
Kakaangu akijua itakuwa shida upande wako.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Cha msingi utafute kazi kabla jambo halijakuwa kubwa.
Sipendi ujinga wako unaofanya mtaani.
Kwani sister, mimi nimefanya nini?
Ukijui nini unafanya.
Mimi sifahamu nini, yani unajua nini sister, labda nikwambie kitu kimoja. Mimi napendaga kitu yani kwamba uninyoshee maelezo sawa. Lakini mbona mimi nafanya vitu vizuri tu sister? Chipe labda kinachokukwaza wewe yani.
Benadi, kumbuka unaongea na nani?
Naelewa.
Nakumbuka nini ninachokihitaji kwako wewe. Mdogo wangu, nahitaji uwe na maisha bora. Sio kama unavyofikiria wewe tu uko mtaani. Badilika.
Nifanye nini sasa unachotaka wewe manake? Umeona? Ukija kuangalia yani kwanza mimi kuhusu na wanangu, umeona? Labda nikwambie, yani mimi ndo nafanya yote hadi wajomba zangu wapate kula. Umeona? Mimi mpaka mgongo unakuwa mweusi sister. Ujue mimi nakuelewa hapo nyewe, lakini ndo hivyo.
Benadi, unaenda kufanya kazi, unawaletea watoto kula ndani. Linichukiza kweli moyoni mimi?
Sema nini? Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi ya kwako siwezi kuyasema, sio unaelewa vizuri. Lakini mimi ninachokihitaji mimi sawa. Ninayo yafanya mimi, sister, mimi nataka uniachilie tu kwamba niyafanye nayo yataka, manake naona mambo yashakuwa mengi, sio mnaelewa vizuri. Alafu nyinyi wakubwa mnasemaga msemo wenu, sio mnaelewa vizuri. Yaani asiyofunzwa na mamaye kufunzwa na ulimwengu. Kwangu mimi, yani hapa hii sura ya chui, tabasamu la simba. Vipi sister?
Benadi, sikuelewi na mesali zako unazoziongea. Naona hazina mantiki kwangu.
Labda nikuelekeze. Hivyo ndo nilivyokuambia, ndo hivyo hivyo.
Baba, kwani vipi tangia ulivyofika na kuona upo serious sana, kwani kuna nini?
Ukiona hivyo kuna jambo limenikera sana, hasa wewe na yule mpuzi mwenzio yule.
Mimi na wengi hapa kijijini mzee wangu, marafiki wengi, tumefanya nini?
Sasa yako Masumbo.
Masumbo rafiki yangu.
Sasa upuzi anafanya Masumbo na wewe ndio kitu kimoja nyinyi mnafanya, nyinyi mambo yenu mnafanya. Kwa ujinga mliokuwa nao nyinyi wapuzi wakubwa nyinyi.
Mzee, kuna nini? Mbona nashinda kukuelewa?
Yaani wewe unafika katika hatua unakwenda mnafanya unakwenda Masumbo na wewe mnakwenda kuchukua wanafunzi wa skuli wale. Na mnatembea na wanafunzi wa skuli. Kwa sababu gani? Eh? Amjui kama ni matatizo yale? Yale ni matatizo kabisa makubwa kabisa anafanya yale. Jike sana ujue.
Kwani wewe hivi baba, wewe amekwambia nani mzee?
Eh? Wewe, mimi si mtoto mdogo. Kijiji hichi kidogo tu unajua hizi. Watu tunafahamu kila kitu. Sasa uzee kama niliokuwa nao mimi sasa hivi. Eh? Ifikie katika hatua kweli mimi nishindwe kuelewa mambo kama haya. Ukimwona nyani ameshakuwa mkubwa, amezeeka, amepishana na mishale mingi sana, mjinga wewe. Unaelewa wewe? Sasa mimi si tu mbavu mkubwa kama wewe, mjinga mkubwa wewe. Wewe. Mjinga sana ujue wewe. Mbavu mkubwa.
Zulfa! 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 Ina maana wewe siku hizi una matatizo ya masikio?
Hapana kaka.
Sasa unisikilize kwa makini. Sijawahi kugombana na mtu hata mmoja kwenye hiki kijiji tangu nifike. Lakini wewe unataka unifanyishe kwenye hichi kijiji nikumbuke yale yaliyotokea kwa mdogo wangu mjini.
Zao. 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 Zao, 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 zao. Zao. Wewe. Zao. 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 Zao.
Zao.
Nani? Nani?
Na mimi Kanagwa. Kanagwa. Zau. Zau. Zau.
Zau, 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 amka, amka Zau.
Zau.
Zau, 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 Zau.
Zau. Angalia. Zau. Zau. Sikia, tuondoke. Nini? Nini?
Kambale kapita.
Kambale. Kambale ndio nani? Sema! Kambale ndio nani?
Ni mkaka fulani hivi anaishi kwa Mpalange. Kwa Mpalange Suma. Ndio.
Sheria. Shega. Zau. Zau. Wewe tulia, mwache, mwache. Mwache sia. Unabisha. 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 Wewe angalia hapa wote hamna raia mmoja anaweza kusogea na kuongea mimi hapa. Konta unasemaje? Wewe mchumba unasemaje? Unasemaje? Omboi mimi kwenye maisha yangu sio giza hata siku moja. Wewe mchumba tu unasemaje? Unasemaje? Na kupiga busu mbele ya machizi unasemaje?
Semi kitu.
Unafuata sheria zangu? Kaa chini. Kaa chini wewe mshamba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kishante. Simama juu, simama. Machizi wote unatazalao si ndio? Simama, simama. Simama juu. Wewe tulia sasa.
Nasimama basi poa.
Tulia. Mbele ya machizi wote unabishe. Unajua hizi sura ushawahi kuziona kwenye maisha yako. Unatubishia. Kaa chini. Kaa chini wewe mshamba, kaa chini, kaa chini. Kaa chini kishante. Wewe unachukulia poa na tekilizi, si ndio? Pokoe, pokoe mtoto mdogo. Ti sheria. Sogea huko. Sogea. Sogea huku, nakwambia sogea huku, unasogea huku. Unaona tazarau. Unaona tazarau. Angalia hii sura. Napongea leo niangalie, naitwa Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma. Unasemaje? Naitwa nani?
Bendera chuma.
Wewe mimi siitwi bendera chuma, naitwa Ngoma Nagwa, bendera chuma, mlingoti chuma. Kishante, naitwa nani? Naitwa nani? Sema.
Dharau tulete zao. Kati, kati. Jo, jo, jo hapa. Basi pasta TM, si sheria wewe. Ah, kwa nyinyi ndio watoto ambao sasa hivi mnakuja mnatuletea sugar guys, ndio? Eh? Nyinyi ndio watoto kwa Mpalange Suna mnatamba ni mtaani, au sio? Wewe. Wewe,
Wewe mchumba nini kwa? Acha malaya. Kwa vipi mtoto wa kike mzuri tu mchumba mwanangu atukazia sisi?
Sogea. Wewe, mimi mwenzio simpagi mtoto. Sogea. Sogea, sogea hapa, sogea. Simama juu, simama juu. Vua shati, vua shati. Vua shati, vua shati. Vua shati. Si sheria, si sheria wewe. Shanta nimelete hapa. Shanta mimi kwa simjengi, mimi hapa simjengi. Vua. Vua. Changamka. Saula. Wapiga kelele kwa bi harusi yake. Wewe unaolewa na sisi. Wewe hujawahi kuona watu wana sura mbaya kwenye maisha. Mimi naitwa Mkoba nako bendera chuma, mlingoti chuma. Hatua hii. Chekecha. Acha viatu hujaambiwa bebe chekecha hivi. Chekecha basi, ushaambiwa chekecha unachekecha. Kishanta hapo eh. Oa nyie. Sasa tupendaji mazao hata siku moja mazao si hatumendi. Watu wadogo kama nyinyi mnaleta mazao kwa sister sisi. Sisi hata matusi hapa kote. Hamna tai ya moja za kuingilia ugomvi wangu. Mtoto yo wadogo zangu tulieni kwanza. Sogea huko, kaa mbali kishani. Sogea. Oa wadogo zangu.
Oya,
Oya, oya, oya, oya, oya, oya, oya. Oya, tulipi? Alafu kamwambie bosi wako, bosi kubwa kashachukua mazingira na kila kitu. Chekecha juu.
Sihitaji hicho kitu kijirudie kwangu. Zulfa, tambua hii ni bahari yenye tsunami, na hichi chungu wewe ndio ulichokiinjika jikoni. Wewe ndio utakayekuja kukipua. Mjinga mmoja. Tulie dogo. Dogo, nimekuja kukuonya kiamani tu na furaha, na kuomba achana na mdogo wangu Zulfa. Usitake matatizo kuingia kwenye sehemu siko. Zulfa anasoma na unatambua wazi mimi nafanya kazi ya vimongo kwa ajili ya Zulfati, nimsomeshe shule, ale na mavazi, lakini wewe unachukulia jambo rahisi tu huo upuuzi wako unaofanya. Ndugu wangu, na kuonya ujue, mimi sio kama binadamu unaowachukulia, mimi sio fair ujue. Inaniuma mpaka nimefikia kukufuata kama hivi. Sawa, achana na Zulfa. Kwani wanawake wengine wasioolewa hamna? Mbona unapenda kuviingilia vitu ambavyo visivyo kuhusu? Unatembea na mwanafunzi na hali ya kuwa wanawake wasioolewa wapo. Achana na Zulfa mdogo wangu, unaingia sehemu siko. Hii ni bahari yenye mawimbi, nitakupindua mdogo wangu. Naondoka, nadhani umenielewa. Ili ni onyo la mwisho. Endapo nikigundua unaendelea na mahusiano na Zulfa, nitakachokuja kukifanya kwenye jamii yote iliyonizunguka, wallahi na kuwapia kwa Mwenyezi Mungu, wataniona mnyama mpaka kwenye maisha yangu nakwenda ahera. Sawa, naondoka. Achana na Zulfa. Kitachokuja kujiri kwako wewe ni kifo, sio vinginevyo. Puzi mmoja usikuwa na heri.
Bwana Masumba. Masumba! Mbona vipi mwanangu, yani tangia nilifika hapo yani una stress sana vipi?
Jao tu mwanangu.
Jao ya nini tena?
Yaani ile natoka tu kwenye mlango wa nyumba yangu, kakake huyu.
Zulfati huyo.
Ah.
Sasa
Ah, kwa kawaje?
miguu nisaidie. Sasa unacheka mwanangu, unaona mazuri hapo. Ningechinjwa mwanao.
Kwa mwanangu umekimbia.
Sikimbie mchezo.
Oya, kama namuona yule jamaa jinsi lilivyo yule mwanangu kama King Kong. Yaani ningekukamata mtaani kote ningekuwa bucha hapa kusambaza nyama zako. Yaani sio poa. Sema nini? Yaani hata mimi mwenyewe hapa nimetoka nyumbani asubuhi. Yaani mswaki wangu ulikuwa maneno ya mzee
Umeanza sasa. Umeanza kwa maneno ya mpuzi babako.
wa Masumba. Masumba, tuheshimiane. Tabia kumwambia mzee wangu mimi ni mpumbavu. Masumba tuheshimiane.
We vipi? Afu kama una maneno hayo wewe.
Masumba tuheshimiane.
Usilete wewe, usilete maneno ya babako ule mpuzi mpuzi wewe.
Masumba tuheshimiane. Babangu mimi hawezi kuwa mpuzi.
Tuheshimiane nini? Tuheshimiane nini?
Babangu mimi anakusaidia mambo mangapi wewe?
Kusaidiana ndo nini?
Wewe mwenyewe mbona mama yako kahaba anauza gongo kule watu hatusemi?
Bora mamangu kahaba anauza gongo kuliko vitendo anavyofanya babako wewe.
Vitendo vya wewe wenzangu mimi nafanya nini?
Wewe unajua chanzo cha kufa mama yako nini?
Hainihusu.
Unakijua? Na habari za mamangu kuuza gongo havikuhusu.
Hainihusu, ni vitu vilishapita.
Wewe vinakuhusu. Kama unataka uamini ukweli, kamuulize shemeji yako akwambie huyu Zulfati katokea mara kibao na mzee wako. Au unaona kunyamazia kimya?
Wewe unanizaisha. Mzee wangu anatembea na mtoto Masumba unanizalisha.
Wewe
Tabia tukikaa mimi na wewe kumzungumzia mzee wangu ni vitu yani ambavyo havimuhusu na ule ni mtu mzima. Masumba, koma. Masumba ukome. Masumba tutalewana vibaya na urafiki utakufa.
bora ufe, bora ufe. Ila hapo ukija usilete habari za mzazi wako.
Sijui umenielewa?
Bora ufe. Kama umechoka kukaa hapo huna mada nzuri, umekuja mada za mzee wako niongezea mzigo katika kichwa changu, pita hivi.
Masumba. Ila nataka uelimike. Na tabia kumwambia mzee wangu mimi hivyo. Wewe Masumba, tusisalimiane wiki nzima mwanangu.
Pita hivi. Kwani salamu mimi kwako inanipa faida gani? Wewe mwenyewe snitch vile vile tu.
Wewe mzee anakusaidia mambo mangapi wewe?
Ah bwana, pita hivi bwana.
Utaishia jela.
Sio wa kwanza mimi kwenda kwamba nitashangaza dunia.
Kaka, kaka, kaka,
Unasemaje
nimekuja kukuomba msamaha kaka yangu kwa yote niliyofanya, naomba unisamehe, sitarudia tena.
Zulfa? Acha kuongea uongo kwenye moyo. Zulfa, Zulfa, wewe sio Zulfa yule ambaye ukimwambia kitu anasikia. Mimi kosa langu nini kwako Zulfa? Nalima kwa shida vimongo, lakini Zulfa, kwa nini Zulfa unapenda kunizalilisha? Unataka wanakijiji wote hapa wanione mimi dhaifu, si ndio?
Hapana,
Wanataka ujue matatizo yangu, makocha yangu, si ndio? Ndio Zulfa, huyu umeanza lini na ule mpuuzi mahusiano?
hapana,
Nakuuliza tena, umeanza naye lini mahusiano na yule mpuuzi? Nataka nijue lini umeanza naye mahusiano yule mpumbavu? Lini umeanza naye mahusiano yule mpumbavu? Napata tabu na shida kwa ajili ya kukusomesha wewe, lakini sasa hivi Zulfa umenipanda kichwani. Kwenye hili sina mlalo msamaha. Lini umeanza naye
muda kaka.
Zulfa? Unanipanda kichwani, si ndio? Ndio. Nahisi unataka kukumbusha machungu ambayo yaliyotokea nyuma wakati nipo mjini. Hili linalotokea sasa lilitokea mjini kwa mdogo wangu, na wewe ndo hili hili Zulfa unalirudia ndani ya uso wangu. Zulfa, unataka nibadilishe taswira ya moyo na tabia zangu zile zirudi tena. Nilishasahau machungu haya Zulfa. Tambua Zulfa, mimi nimesahau. Ondoka Zulfa, sitaki nikuone mbele ya macho yangu. Mpumbavu usiokuwa na elimu.
Kwa hiyo utaendelea kujificha hivi mpaka lini? Naongea na wewe Masumba, utaendelea kujificha hivi mpaka lini? Hivi unavyofikiri kujificha ndio itakuwepo solution ya hivyo vitu? Nisikize nikwambie. Mimi naamini solution ya kujikomboa na hiko tatizo ni kuachana na Zulfat tu.
Maana yani ungejua leo kilichonikuta. Mimi leo asubuhi na ndoto zangu napita zangu kule bondeni kule. Alo. Napiga mbili tatu hivi kona moja ya kwanza ya pili nakutana na ile jamaa ile ngingi. Yani uso kwa macho yani sielewi, yani mara nilikuta nipo chini tu sielewi nimefika vipi na shoka mara lipo begani. Oya, mimi amenipa maagizo tena amenifokea vibaya mno. Unajua mimi ndo rafiki yangu na kila mtu anafahamu hapa kijijini kama wewe ndo rafiki yangu. Amenitisha sana. Kiukweli mimi nakwambia ukweli kwamba achana na ZULFAT, hakufai tena.
Sikiliza nikwambie Scavenger. Sawa? Yaani mimi kama unavyojua mimi mwenyewe kazi za jua kali siwezi. Na yule msichana ndo alikuwa kila kitu. Eh? Kwani mara ngapi mnanifuata hapa mwanangu twende tukafanye kazi tukafanye kazi lakini akatalia. Kwa sababu kazi za jua siziwezi. Alafu bora sasa angekuwa mzima. ZULFAT ni mjamzito.
Unasemaje? Hivi unachoongea ndio unachomaanisha au? Ah. Masumba, yani kama ndio imefikia hatua hiyo, yani kuanzia leo urafiki wewe na mimi tena ni basi. Sikufichi baba, hilo janga umeitafuta. Yani lile jamaa mimi naamini kama linakukamata. Hey. Yani sidhani tutasimulia vipi hapa kijijini. Usiwe mpumbavu wewe, usijafikia majanga uje unioe huruma na rangi yako hiyo. Tafuta njia nyingine yoyote ya kufanya, lakini sio kukaa na yule mtu. Mbona wanawake wapo wengi? Achana na ZULFAT, ZULFAT hakufai tena.
Kuachana na ZULFAT haiwezekani. Haiwezekani.
Hivi wewe uko timamu kweli wewe rafiki yangu? Nisikilize. Yaani kila kitu kitakuwa sawa endapo utaachana na ZULFAT. Yaani kama hautaachana na ZULFAT, baba, tunakataana hivyo. Yaani mimi na wewe tunakubasi tena. Hivi unategemea kama ukikamatwa wewe ukienda kulindikwa, yaani akikufanya fanya vibaya au akikukatakata yule jamaa, mimi nitabaki na nani? Mimi rafiki nakutegemea ni wewe hapa mjini ujue. Alafu mimi bado nakuhitaji.
Kuachana na ZULFAT haiwezekani ndugu yangu. Naomba unielewe.
Wewe unasema uachane na ZULFAT eh? Wewe endelea kubaki naye. Endelea tu hivyo hivyo kubaki naye. Lakini kuanzia leo tunapotoka hapa, mimi na wewe ndio basi. Yaani tunaacha hapa hapa. Ndio nakwambia, sio nitumbule macho kama hivyo. Wewe kama umeendelea kubaki na ZULFAT wako, baki naye.
Basumba, yaani nimetoka huko nilikotoka, nilikuwa nakutafuta. Kilichonileta hapa, nataka chupa yangu ya chai. Sikuja kuwa uhusiano wenu wala kuharibu mapenzi yenu. Kilichonileta hapa, nataka chupa yangu ya chai. Upo?
Chupa yako ya chai mimi inanihusu.
Lazima useme ikuhusu. Kutokana shida zimekwisha sasa. Kipindi una shida unamtuma mwanamke wako aje kufuata chupa, ulikuwa yani ukumbuki sasa hivi eh? Kwa vile shida imekwisha. Sasa nilichokuja hapa sina lengine, nataka chupa yangu ya chai.
Chupa yako ya chai mimi hainihusu. Umetoka huko ulikotoka kote uje hapa kudai chupa ya chai. Uliniona mimi kwako nakuja kuchukua chupa ya chai. Sina chupa ya chai.
Kipindi unamtuma na mwanamke wako umesahau eh? Shida zimekwisha. Sasa kama shida zako zimekwisha, mara ngapi umeshakuja kuomba chupa kwangu?
Na kuheshimu, sitaki nikuvunjie heshima, unanielewa? Nimeshakwambia sina chupa ya chai. Sina chupa ya chai.
Sasa sikiza nikwambie, ukae naye mwanamke wako mujadiliane, nahitaji chupa yangu.
Hey!
Afu watu wengine sijui wapoje, shida zao zimeisha sasa hivi wanajifanya wamevurugwa. Na bado hey, utavurugwa sana babu.
Haikuwa rahisi hivyo, ila kwa sababu umehitaji kujua, mimi nitakwambia, na maana ya kukwambia ujifunze kilichopo ndani yake. Mjini kulitokea vitu vingi sana. Baada ya pale, hiki ndicho kilichoendelea.
Mambo vipi?
Sawa.
Shega. Unamjua Ukishanta?
Eh.
Unapoulizwa unajibu faster. Unamjua? Wewe mshamba. Hapa si ndio umetuambia kwa Kishantako?
Yule yuko wapi?
Hayupo. Kaelekea huko.
Ah. Ametoka muda?
Eh.
Hayupo bro.
Kwa hiyo unatuchukulia sisi poa.
Hamna basi, unaona pale mlango umefungwa ule pale ule.
Unatuchomesha sisi. Tunapozurura na road unachukulia sawa, unachukulia poa au sio? Wewe ubashe mwingine yuko wapi? Alafu mtu wa kike kuishi na mabasha wawili kama haya inakuwa ukame. Unamficha Kishanta. Kama unamficha, nikirudi tena hapa narudi kwa jicho lingine. Nimesemaje?
Sura nyingine.
Na wewe simama juu. Simama juu.
Wewe mwenyewe kwenye mazingira mimi kiwembe nacho ingewezekana kama vipi tumkekete. Au unasemaje mwanangu?
Hivyo hivyo. Chekeche. Oh, mlindeni. Oh, wewe. Naitwa Ngoma Nagwa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Alafu kwangu haina mfagilie nani. Wewe unamficha huyo kambale. Naondoka. Nikirudi naishi na wewe. Mwenzio kwangu defender kagali ya bichi, mixer michejo. Alafu ukinipeleka polisi mwenzio kama unataka kuniboost charge niwe full. Nikitoka raia na mali zenu mnalia mtaani. Kishanta. Sisi mnajikuta watu wa lawama, nyinyi mnataka lawama na sisi. Nyinyi mnataka lawama, raia mnataka lawama. Alafu sasa kama wao wameanzisha, sisi tunaishi na nyinyi. Iba mpana afu sheria. Ugaidi.
Habari.
Oya vipi?
Poa.
Kambale yuko wapi?
Bado hajarudi.
Hajarudi. Wewe nani yake?
Ni dada yake tu.
Wewe dada yake. Oya sheria, sheria.
Sheria.
Oya utaira, uchizi, Piga kelele kwa biharusi yako.
Utaira. Uchizi. Wewe.
Hii ya mwanzo mwisho hapo ikati kona. Oya, uchula mimi naishi naye machizi. Afu shega tunashindilia Afu kibampani.
kabisa hivyo yani.
Oya weka tuweke mwanzo mwisho. Tunajaza. Tumwangalie ndani. Oya tuone tuleni wanangu.
Haina shida, haina shida. Oya, si sheria kati kati. Si sheria wewe. Sheria tia amri bila kushurutishwa. Manyonyo.
Tulia mwali wewe.
Tula tula tula. Tula tula wena. Tula wena.
Sheria. Sheria.
Utaira.
Oya, sikizia milio, sikizia milio, sikizia milio, sikizia milio. Sikizia nini?
Ndio.
Ya.
Wacha kisema.
Oya wewe. Sheria, sheria.
Miaka mingi nilikuwa na uwata.
Oya. Bado huyu. Asante kudai bado huyu.
Wewe, bado zamu yetu tuondoke hivi juu. Simama juu.
Inuka basi pata. Si sheria mwanangu.
Simama.
Oya, ukishaambia simama basi. Simama basi. Mbona kama hivyo? Oya, tembelea mikono, tembelea mikono juu usitake ujinga. Twende, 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 twende. Huku. Kuwa pasta basi mwanangu.
Oya. Taarifa zifike, mwambie mchizi boti ngoma nagwa bendera chuma mlingoti chuma ndo ameatende, alafu sasa hivi ndo nachekecha. Hisi masela mtaishi na mimi kisela.
Weka mbali. Ulikuwa wapi?
Unaulizanaje?
Yaani baba, ungekuwepo leo wewe hapa, ungefanywa bucha.
Nimefanya bucha.
Umekuja wahuni hapa sio wa nchi hii. Na wanakutafuta, wana hasira na wewe, sijui hata umewafanya nini.
Sasa wauni mimi mbona washikaji zangu? Na hamna sehemu yote ambayo nimekitibua, wauni wanaanzaje kunitafuta?
Yaani wamekuja na mtu hapa, nani yule rafiki yako, nani yule, nani sijui Duli, sijui nani. Wamemkunguta yani midamu kama yote. Yaani wamemkunguta, mimi mwenyewe mpaka nikasema watamuua mbele yangu hapa. Na kutafuta kwake sio kiheli, ile kishari. Wanakutafuta kwa udi na uvumba. Baba, ukikamatika wewe, naomba tu utafuta kukimbilia.
Rafiki yangu Zaki.
Zaki ndiye.
Okay.
Muuni naua mtu. Naenda kuua kule muuni zaidi yangu, hata mimi muuni vile vile.
Oya, toka. Oh, naambiwa toka basi. Afu natoka fast. Msikie. Msikie, sikie. Ulikuwa unaongea nini ndani? Ulikuwa unatamba, si ndio? Ulikuwa unasema ndani? Unaongea nini? Kwanza mkubwa wewe. Sasa sikia. Sema ulichokuwa unaongea. Sawa.
Mambo vipi?
Fresh bro.
Ni bro wako. Mamako na babangu wanajuana. Sikia, mbona kodi ngeni hivi vipi? Alafu elia hizi hapa umekatiza kwa wachizi boti inakuwa vipi?
Ah, mimi mgeni hapa bro.
Mgeni una kamba mguuni we kuku. Naomba kitabu.
Tabu. Mimi sisomi bro.
Chomoa buku chap kisela au mpaka tukufokoe.
Hamna bro, natoa.
Mimi sio bro wako. Ni bro wako unanijua mamako na mimi wana undugu. Oh boy. Sikia call. Kwa dakika hizi 5.
Nisikuone zieli hata siku moja. Kuanzia leo. Dakika 5 nimesemaje? Uchekeche. Nikikuona ile hizi hapa hizi, naishi na wewe. Sheria.
Sawa bro.
Sijasema sawa. Nimesema sheria.
Sheria.
Ula ula msamba mbele ya miaka mingi hatujafilimba olenga. Nisikukute.
Sikia Duli, mi Misa nimeazima simu, tutaonana kesho mme wangu.
Kambale. Wewe ndio bingwa kuteleza. Bingwa ambaye unaishi kwenye tope au sio? Unaletea ugaegae hadi kwenye familia yangu askari. Wewe unajua uchungu wa mdogo wangu? Wewe unajua mazingira ya mdogo wangu askari? Unaleta dharau. Unaleta dharau yule mdogo wangu, unaleteaje dharau mdogo wangu, unaletaje dharau wewe mamboy?
Yeah.
Analetea dharau au sio? Unaleta dharau mamboy. Mamboy. Unajisimama. Ukiwa unaongea na mimi unasimama kama askari mamboy. Angalia haya macho ujue. Hapo mwenzio scorpion kukutoboa macho kwangu kawaida. Kawaida. Oya. Huyu mwali wa Kiislamu.
Hivyo yani.
Huyu wa Kiislamu.
Mwali Mwali wa Kiislamu.
Huyu mwali wa Kiislamu.
Mwali wa Kiislamu.
Oya sheria.
Sheria ipingwi sheria.
Oya utaira.
Utaira.
Omboi. Oya tunaishi naye.
Oya wewe tunaishi naye.
Mtoto mdogo sana. Familia yangu ijui wewe. Kambale hujui mimi naishi vipi? Mimi mwenzio Guantanamo mimi sela. Hizi lawama. Hombo hizi lawama, afu lawama zenyewe tunaletewa mtaani kisela, unajua hizi lawama. Hizi lawama. Mimi sijawahi kwenda jela hata siku moja, ujue sema mtoto ananipeleka jela afu mimi sitaki kuishi maisha mabovu.
Kusikia kaka, na kuahidi nitabadilika.
Leo siku ya tatu hujua tujaenda kupiga hata vimongo. Tunatemigia nini na kula nini hapa mtaani wanangu?
Ndio vishakuwa havipatikani hivyo, nafikiri tunafanyaje? Hapo nataka tuangalie hata mipango mingine ya kuingiza pesa ili mradi kama kuvua kuvue, kama kufanyaje tufanyaje, ili mradi pesa ziingie mifukoni tupate riziki.
Sema nini? Mwanangu kusema kweli ile mipande mikubwa. Au mwanangu unaonaje?
Baba. Yaani kipande cha 20 kwa 20 kama robo.
Blaza hiyo 9 10 huko tulipoenda sisi. Yaani huo mpande wenyewe huo, haki ya Mungu wewe blaza ulimi. Nyinyi 9, mimi nimekutana na jani la kiuno.
Umeona?
Jani la kiuno.
Sema nini wanangu? Yule mtoto Zulfati yule kashamtema mwenetu Masumba.
Wacha.
Kamtema.
Wewe, huyu anatania.
Mwanangu.
Live hiyo.
Unasema kweli mwanangu?
Sio kweli.
Kashapiga chini mwenetu Masumba. Yaani ukimwona jamaa sasa hivi kama kamwagiwa maji.
Yanaenda kama kinyonga.
Kama mimi niliwaambia wanangu, niliwaambia kwamba jamani, oya wanangu, yani achana nayo mwanamke akufai, mwanamke akufai, akawa ameang'ania. Yaani walijifanya wamependana kweli kweli, sasa angalia sasa.
Mimi ndio nilikuwa naombea kwa sababu mimi ndio mtoto Zulfati nimemuelewa kishenzi yani.
Na wewe babu
muone babu.
Wewe mwanangu naweza kushakuwa penda penda yani.
Oe, hao ndo wanasemaga wanaga ushemeji. Wanakula.
Penda penda sasa.
Vipi washikaji?
Oa. Tondokeni kwa vimongo. Manake hapa tutakaa na njaa, tutakuja kufa na njaa hapa. Bora tukakate vimongo mwanangu. Jua bado lipo, mbona muda bado upo mwingi?
Unasubiri nini sasa? Twende zetu, twende
Hicho maana tunangoja
wanangu, kwa umenichunia.
Tokeni.
Ngoja nipitie moja kwa moja simu yangu chaji pale.